بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من العذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فإنه لقد فاز المتقون، حيث قال الله جل وعلا: إن للمتقين مفازا. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja Allah tabaraka wa taala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu Waislamu, so lazima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wale wenye kufanya hivyo, wale wenye kujipamba na sifa ya uchamungu, basi wafahamu kwamba hao ndio wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio waliofaulu. Ndugu katika imani, baada ya utangulizi huo, tukiwa ndani ya miezi mitukufu Ashhur al-Hurum, ndani ya miezi mitukufu tukiwa ndani ya Dhulqa'da, bado tutaendelea kuhusiana ndani ya masjidi hii, ndani ya wakati huu al-mubarak fi, ambao una baraka ndani yake, yaumul jumaa. Ndugu katika imani, tutaendelea kunasihiana kunako yale ambayo yamo ndani ya dini yetu, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha kuyatekeleza, bali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kadhalik ametukemea na akatutaka tuwe mbali na mambo haya. Jambo ambalo tunasihiana nalo kwa leo biidhnillah alkarim ndani ya muda huu na wasaa huu, albughdhu fillah azza wa jalla, ni kule kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma maana albughdhu fillah azza wa jalla? Basi tufahamu japo kwa uchache ni ipi maana ya kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema mtu achukie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumaanisha nini? Au sheria ya Uislamu inakusudia machuki yapi ya namna gani? Huwa ay yabghadha almuslim alkufra wa ahlahu, ni mtu kuchukia Muislam akachukia ukafiri na watu wa ukafiri, kwa maana ya makafiri, walbid'ata ahlaha, bali achukie kule kuzusha uzushi pamoja na wazushi, wale wenye kuzusha katika dini yetu ya Uislamu. Basi atakikana mtu achukie uzushi wanaozusha, lakini kadhalika awachukie wazushi hao, walmaasiyata wa ahlaha, bali sio hivyo tu, yatakikana Muislamu achukie maasi, kadhalika awachukie wale watu wenye kujipamba na sifa hiyo ya maasi, ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, la liasbabin shakhsiyya. Tambua Uislamu, usichukie kumchukia mtu kwa sababu ya kufur, ya ukafiri, na ukachukia ukafiri, au ukachukia kadhalika ukamchukia mtu mzushi na uzushi wake, au ukachukia maasi na yule mtu mwenye kufanya maasi, isipokuwa wafanya hivyo la biasbabin shakhsia, sio kwa sababu ya sababu za kibinafsi, bali wafanya hivyo bali liajli Allah azza wa jalla wabtighai mardatihi subhanahu wa ta'ala, bali wafanya hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha juz'un min aqidati sahiha.
Na hii inakuwa ni sehemu katika aqida ya sawa sawa, inakuwa ni sehemu ya aqida ya sawa sawa ya Muislamu. Wayuaddu min kamali al-iman, bali jambo hili lahesabiwa ni katika kukamilika kwa imani ya mtu. Kwa hiyo ukiwachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wachukia watu wenye kufanya maasi, bali sio hivyo tu, wachukia watu wenye kuzua katika dini na dini ya uzushi wao, bali sio hivyo tu, ukawa wewe Muislamu wachukia watu wenye kufanya kufuru, wenye kumkufuru Allah tabaraka wa taala, makafiri na mfano wao, lakini kadhalika ukawa ni mwenye kuchukia ule ukafiri wao. Ndio katika imani. Fa ma ad-dalilu fi kitab al-karim, ni ipi dalili kutoka katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Qala Allah taala, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. أيها الناس عباد الله، هي آية الله تبارك وتعالى ndani ya suratul Mumtahina aya nambari 4. Allah subhanahu wa ta'ala asema qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, imekuwa kwenu nyinyi waumini, imekuwa kwenu nyinyi waumini kigezo kilichokuwa chema, kigezo kilichokuwa bora. Uswatun hasanatun fi Ibrahim, kwa huyo Ibrahim alayhi salatu wassalam, walladhina ma'ahu, sio yeye peke yake tu, bali wale waliokuwa pamoja naye Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Idh qalu, walipofanya nini? Idh qalu, pindi waliposema, walisema hawa Ibrahim alayhi salatu wassalam na wale waliokuja pamoja naye katika nini? Katika takwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu liqaumihim, kuambia watu wao, inna buraa'u minkum, hakika sisi vinginevyo, bali sisi tuko mbali na nyinyi. Wa mimma ta'buduna min dunillah, na yale mnayoyaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tumekupigeni vita, tumekupingeni. Kafarna bikum wabada bainana wa bainakum al-adawa, na umeanza baina yetu sisi na baina yenu nyinyi uadui, umeanza baina yetu na baina yenu nyinyi uadui, walbaghdha, na chuki, abadan, kamwe katu, hatta tu'minuna billahi wahda, mpaka wakawekea sharti, mpaka pale ambapo nyinyi mtamwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na si vinginevyo. Dalilu ala anna haulai kanu mushrikin, ni dalili ya kwamba wale walikuwa ni watu ambao wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja na watu wake wakawa hawako radhi kuangalia jambo hili la ushirikina likifanyika, kuangalia Allah subhanahu wa ta'ala akishirikishwa, wakawa hawako tayari. Wamewatangazia watu nini? Kuwafungia mipaka. Haiwezekani tukawa pamoja nanyi katika mambo yenu ya shirki, haiwezekani. Kwa hiyo ni chuki walichukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu atuambia nini? Atueleza kwamba, atueleza Allah subhanahu wa ta'ala, imekuwa huyo Ibrahim alayhi salatu wassalam na watu wake kwetu sisi ni kigizo kilichokuwa bora, ni kigizo kilichokuwa cha sawa. Kwa Waislamu tutatakikana tumfuate Nabiullah alayhi salatu wassalam Ibrahim namna gani alivyokuwa amejiweka mbali na washirikina, alivyokuwa amewatangazia uadui, bali amewatangazia chuki, abadan, kamwe hatoweza kuwa nao hata tu'minun, mpaka wafanye nini? Akawawekea sharti mpaka waamini. Hatta tu'minu, mpaka muamini billahi wahda, mpaka muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi alaya aslun fil wala'i wal bara, aya hii ni asli, ni msingi wa kuchukia na kupenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Watadullu ala anna almahabbata walbughdha yajibu an takuna mabniya ala aliman walkufra. Na pia yatuonyesha aya hii yadullu ala anna almahabba, inajulisha kwa hakika si vinginevyo mahaba, kupenda kwa ajili ya Allah, walbughdha, na kuchukia kwa ajili ya Allah, yajibu an takuna, ni wajibu mapenzi hayo yawe mabniya, yamejengeka ala aliman, juu ya masala zima au masala mazima ya iman, walkufr, na kukufuru. Kwa hiyo usije ukamchukia mtu hali ya kuwa ni mtu wa imani, yuko sawa sawa, alafu wewe wamchukia, umwekea adawa, wamwekea uadui, wamwekea bughdh, chuki ambayo haifai.
Isije ikawa mtu yupo katika kufuru, anakufuru, anamkufuru Allah, bali mtu huyu anakuwa yeye nani? Anakuwa mtu huyu ni mshirikina, anafanya mambo ambayo sio sawa. Mtu huyu ni mubtadi, anakengeuka, anazusha, amzulia Allah tabaraka wa taala, bali si hivyo, amzulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kisha ukamfanya kuwa wewe ni kipenzi chako. Kwa hiyo asili ya kupenda na kuchukia, lazima jambo hili la kupenda kuchukia kumejengeka au kuwa kumejengeka juu ya imani na kufuru. Tukisema juu ya imani, kwa maana uwapende watu wa imani na uwachukie watu ambao ni maasi na kafiri. Kinyume na hapo utakuwa umebadilisha, yani wewe ukiwachukia watu ambao ni wa imani umefanya kinyume, sio mahaba, sio chuki ya sawa sawa. Au wewe ukiwapenda watu wa kufuru, sio mapenzi ya sawa sawa, bali hawa watakikana kuonyesha chuki kwamba haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza na kayakemea. Kwa hiyo watu Waislamu hatutakii kuyafuata mambo haya. وقال الله جل وعلا: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. الآية. Ndani ya aya hii kadhalika Allah tabaraka wa taala azidi kusisitiza Surat Al-Mujadila aya nambari 22. Allah asema la tajidu qauman, hutowakuta watu yu'minuna billah, wamwamini Allah tabaraka wa taala, wal yawmil akhir. So hivyo tu wamejipamba na sifa ya kuamini Allah, kadhalika wakaamini kwamba yauma min ayyam sayarjiuna ila Allah azza wa jalla, wakaamini kwamba miongoni mwa masiku, siku itakuja itafika, watarejea kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah subhanahu wa taala sayunabbiuhum bima kanu yamalun, atakuja kueleza, atakuja kuwatahini, atakuja kuwapa kwenye mizani, ataweka katika mizani yale ambayo walikuwa wakiyafanya watu hawa. Kwa hiyo wakawa na imani hiyo ya thabiti, wajua siku ya siku miongoni mwa masiku watakuja kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hautawakuta watu hao wamejipamba na sifa hii ya imani na kuamini kwamba kuna siku ambayo ni ya mwisho, kuna siku ambayo ni ya mwisho itafika. Yuaduna man hada Allah, ukawakuta watu hao wawafanya vipenzi, wawahami wale wenye kumchukia Allah, wenye kumfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulahu, bali wakamfanyia pia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakawa hawamungi mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale alokuja nayo. Kwa maana yabtadiun, wanazusha, wanamzulia Mtume, wanafanya bid'at, wanamzushia Allah tabaraka wa taala kwamba kahukumu kadha, kumbe sio hivyo. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram, wala msiseme kwa yale ambayo yazisifu ndimi zenu urongo kwamba hili kasema Allah tabaraka wa taala ni halali na hili hapa ni haramu. Waislamu, jambo hili sio sawa. Kwa hiyo hawa watu utawakuta ambao wamejipamba na sifa kama hizi za kumzushia Allah, za kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wakawa ni vipenzi vyako wewe. Kwa hiyo wewe ukifanya hivyo imani yako itakuwa haijaa sawa sawa. Kwa sababu gani? Allah amekataa hilo. La tajidu qauman yu'minuna billah yuwaduna man hada wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abaahum, na hata kama hao mtakaokuwa mnawapenda yeye, au hata kama hao watakuwa na sifa hizo za kumfanyia Allah uadui, za kumkataa Allah, za kumzushia Allah, za kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, za kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama watu hao kwani nyinyi watakuwa abaahum, itakuwa ni baba zao, au abinaahum, au ni watoto wao vipenzi. Angalia, tupigiwe mfano wa wazazi, wazazi wako wao wapenda, lakini katika nukta kama hii ya kumwasi Allah, kumfanyia Allah uadui, basi wewe utakikana uwekwe pembeni, hata kama atakuwa ni baba yako mzazi, hata kama ni mama yako mzazi. Mfano huu ni mzito mno, kwa sababu birrul walidain imekuja kuwafanyia wema wazazi wawili, ni ibada adhim, ni ibada ambayo ni kubwa mno. Lakini angalia Allah toa mfano huu, hata kama watakuwa nini wazee wao, wazazi wao, yuaduna man hada Allah walau kanu abaahum, na hata kama watakuwa nini baba zao, wazazi wao, au abinaahum. Nani ambaye ampendi mwanaye? Mapenzi yaliyokuwepo kati ya mtu na mwanaye, hata kama atakuwa ni mwanao au ni watoto wako, hata kama watakuwa ni watoto wako, au ikhwanahum, au ni ndugu wenu, au ni ndugu zenu, wawe ni wadamu, wawe ni wa kwa namna moja ama nyingine, ndugu wa Kiislamu, yuaduna au ashiratahum, au ni katika vizazi vyao.
Kwa ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii bado azidi kukemea mapenzi hayawi isipokuwa ni kwa ajili ya kumwamini Allah tabaraka wa taala ya imani. Kuchukia hakuwa isipokuwa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na uchukie nini na upende nini? Chukia kufru, chukia kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia upende nini? Au pia uchukie nini? Chukia bid'a na wazushi, chukia uzushi na wazushi, lakini kadhalika chukia maasi na wale wenye kufanya maasi hayo. Ndio katika imani. Kwa hiyo Uislamu swala zima la kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba ibadatun ni swala zima la ibada. Ukifanya hivyo kwa misingi hii ya kupenda kwa ajili ya Allah na ukachukia kwa ajili ya Allah, tambua wewe chuki hiyo yako ambayo unachukia maasi, unachukia zina, unachukia shirki, unachukia pombe kulewa, unachukia dhulma, unachukia riba, unachukia kadha na kadha, unachukia huququl walidain, kuwafanyia kuwakata wazazi wawili, unachukia kuwakata ndugu wako wa karibu, unachukia kuwakata Waislamu, unachukia kuwagawa Waislamu. Na tukisema kuwagawa Waislamu, wale ambao katika haki yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wamuamini Allah na siku ya mwisho, lakini kadhalika wafanye ibada zao kwa namna ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha ibada zifanyike, na wala sio wale ambao ni wenye kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha ibada hizo zifanyike kwa sampuli hiyo. Kwa ndugu katika imani, chukia maasi na wapende watu wa imani, wapende watu wa takwa, wapende watu wenye kujipamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya ndio mapenzi ya sawa sawa ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe utampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, utampenda Allah subhanahu wa ta'ala, utampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutoweza kuwa na mapenzi ya kweli ya kufika kwa Allah, kumpenda Allah, hali ya kuwa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe wambughudhi, wewe wamzushia, wewe wamfanyia mambo ambayo sio. Kwa ndugu katika imani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad, waambie ikiwa nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, sharti la kumpenda Allah lazima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almutabaa, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na nini, kafundisha ibada zifanyike vipi? Wama ataakum ar-rasul fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, lile ambalo akakujieni nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lifuateni, na lile ambalo kakukatazeni komekeni, msifanye jambo hilo, jiweke mbali na jambo hilo. Haya ndio mapenzi ya sawa sawa, huu ndio mutaba, ndio kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sio uchukie ndevu kufuga ndevu, uchukie kupunguza suruali, nisfu saki imekushinda basi hapa fundo mbili za mguu washinda Muislamu. Alafu bali hujaishia kwenye kushindwa, bali wale ambao wajitekeleza watekeleza sunna hizo wawafanyia adawa, wawachukia. Chuki kama hii ya sampuli hii, fahamu Muislamu kwamba wachukia bure wewe ni chuki ya kishaitani. Ifike mahala basi wameshinda kutenda, lakini watu wale wajipamba na sunna, kwa sababu ni sunna tu, swaita sunna tu, kwamba ni sunna tu, sawa. Tena na taarifa ya namna hiyo, ni sunna tu, kwamba akifanya mtu apata nini? Thawabu. Akishindwa kufanya hapati thawabu wala dhambi. Basi sasa kwa nini umchukie wakati yeye atafuta thawabu zaidi? Ameona kwamba nafsi yake haijawa na jambo ambalo kalifanya kubwa kwa Allah na kuweza kumwingiza peponi, mpaka aendelee kutekeleza amri hizi za Allah subhanahu wa ta'ala za kujipamba na sunna, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kul in kuntum tuhibbuna Allah, kama mna mapenzi ya kweli, haya mapenzi haya kweli, fattabi'uni, nifuateni, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni, Allah atakupendeni. Na kinyume chake ni sahihi. Ikiwa hamtatekeleza yale ambayo kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mkayachukia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuchukieni. Waliyadhu billah, tujiweke mbali Allah, tuweke mbali na chuki zake. Ndio katika imani. Kwa hiyo waghfir lakum dhunubakum, na Allah subhanahu wa ta'ala kusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo hutowakuta watu waliokuwa na imani ya sawa sawa wakawafanya vipenzi vyao ni wale wasiokuwa sawa sawa, wale wenye kufanya maasi wakawa ni sawa sawa, mujtama ukawa hauko sawa, uko hovyo. Twalea wajukuu majumbani humo ambao vyanzo vyao ni vya haramu, sio ndoa. Azaliwa mtoto wa kwanza, mama baba wapo wanalea, wa pili kila mtu baba yake, kila mtoto baba yake, na watatu kadhalika. Watu wanafanya nini? Kubeti, betting, Watu wafanya kamali namna hii, wapuuza namna hii, bado tuwafanya vipenzi vyetu sisi, tumewafanya ni vipenzi katika mujtama. Watu wajiuza madanguro, watembea uchi, ni watoto wenu humu katika majumba yetu, ni watoto wetu humu humu, bali wengine ni wake zetu humu humu katika majumba yetu haya, bali wengine ni vijana wetu. Lakini utakuja kushangaa wafanya mambo ambayo sio. Mfano harusi, yafanyika harusi kwa mtu, utamwona hadhi yake, swala tano ajipamba ahudhuria msikiti, lakini yafanyika katika harusi ile vikao ambavyo vya ajabu ajabu na miziki yapigwa. Alafu huyu akuja kufanya adawa, kuwachukia wale ambao watu waweka misimamo kwamba sisi hatuje kufanya jambo hilo, hatukuungi katika sherehe yako ya sampuli hii. Eti udugu huo basi, wewe sio ndugu yangu tena. Wewe unakata ndugu, unajua thamani ya udugu wewe? Unajua thamani ya udugu? Unamkata ndugu yako hali ya kuwa katika haki. Mambo gani haya? Kwa Waislamu tutanabahi, turejee nafsi zetu, tuwe na ihtisam. Hebu hukumu sawa sawa Waislamu. Amekataa kuja kwa sababu ya maasi yako yanaendelea katika sherehe yako, katika shughuli zako. Sasa wewe wamtisha na kukata udugu. Unakata udugu. Unakataje udugu aliyakuwa wewe bado kuna watu nyumbani kwako pengine wanavuta bangi, vijana unao hapo, hujawakata udugu wala nini. Pengine wapo hapo, mimba zimezalika hapo, zimebebwa na kuzalika hapo watoto unao wengi, unalea wewe. Pengine na watu wanafanya betting, una watu wapuuzi na riba, wana vikoba vya ajabu vya riba, lakini bado wewe hujawakata udugu wala nini. Sisemi kwamba kuwakata hawa wanaofanya maasi kwamba wanafaa kukatiwa udugu, la, sije nikafahamika vibaya, lakini nakuonyesha chuki yako uliokuwa nayo wewe, uliokuwa nayo wewe dhidi ya watu wenye kukatalia mambo yako ya kishenzi, mambo yako ambayo sio ya Uislamu, alafu wataka eti unawakata udugu. Udugu huo hujaukata, udugu bado upo, bali anta ala dhalala, wewe upo katika dhalala, umepotea. Hadaka Allah ayuha almuslim. Msilamu asampulie Allah subhanahu wa ta'ala kuongoe, uwe urejeshe nafsi yako, usiwe mwenye kufanya mambo kama hayo na ukataka watu wakuunge mkono katika uzushi. Bali wengine afika hatua akikuona amemkata mtu kwa sababu ya ujinga kama huo, pombe walevu hapo momo, umemkata amemkata mtu udugu, na wewe ataka umkate udugu vile vile. Kwa hiyo anaeleza adawa, uadui. Tosheke basi wewe umefanya hivyo, angamia na madhambi yako peke yako, ataka na wengine wale wako chini yake. Kama ni mama basi watoto wote wachukie. Hizi chuki hizi, sampuli hii ya chuki sio sawa, wala sio chuki ya Kiislamu. Kwa Waislamu wafahamu katika mji huu, Waislamu tuelewe kwamba chuki za namna hiyo, kuwachukia watu wa imani, watu wa sunna, ukachukia sunna zao, watu wanaokataza shirki ukawachukia, unachukia nini Muislamu? Wataka nini? Kwani ibada ni zipi basi? Ushirikina ndio ibada? Ndio ibada? Hapana. Bid'a ndio ibada? Maasi haya ndio ibada kwako wewe ambao ndio unazihami na kuzipenda? Maslahi yako binafsi, maslahi yako binafsi yachunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ikufuate wewe. Wewe uifuate, uingie katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, uifahamu, utambue mipaka ya Allah inaishia hapa na hapa na hapa. Haqullahi ala al-ibad, haki ya Allah kwa waja wake, an ya'budu wa an la yushriku bihi shay'a, ni haki ya Allah tabaraka wa taala aabudiwe na asishirikishwe na kitu chochote kile. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki yako wewe ukishafanya hivyo, alla yu'adhib man la yushriku bihi shay'a, haki yako wewe ukishafanya hivyo Allah asikuadhibu, ndo haki yako wewe. Kwa hiyo ndio katika imani, jitahidi kila mtu achunge nafsi yake, kuhakikisha matamanio ya nafsi yake, kuhakikisha mapenzi yake yanaelekea katika kuwapenda watu ambao ni wa haki, na kuchukia, asichukie isipokuwa kwa ajili ya Allah, achukie mambo ambayo ni ya hovyo, mambo yote ambayo sio sawa achukia. Ukishindwa kuchukia au kuyaondosha kwa mkono au kaondosha kwa ulimi, umeshindwa, chukia katika moyo wako. Alhamdulillah wahdahu wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ba'd. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنه لقد فاز المتقون. ويقول الله جل وعلا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Enyi ndugu katika imani, kwa mara nyingine tena naihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah asema inna Allah ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, Allah yupo pamoja na wale ambao walimuogopa wakawa na hofu ya kweli, wakamwogopa Allah kweli wa kumwogopa, wakamcha Allah kweli wa kumcha.
Walladhina hum muhsinun, na wale ambao ni wenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Albughdhu fillah ayuha nnas ibadallah, kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chukia maasi kwa ajili ya Allah, chukia uzushi kwa ajili ya Allah, chukia kufuru na ukafiri na wakafiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Famina sunnati nabawiyya sahiha, na kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume sala na amani ziwe juu yake, awthaqu ura al-iman, awthaqu ura al-iman, jambo ambalo au kamba ambayo ni sawa sawa madhubuti ya imani, kamba ambayo ya kushikamana nayo kiimani ambayo ni sawa sawa kwa muumini. Alhubbu fillah, ni kupenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, walbughdhu fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Ukijipamba na sifa hizi mbili, ukapenda haya mapenzi yako isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukavipenda vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuha wa yardaha, anavipenda na anaviridhia, ni katika ibada za Allah tabaraka wa ta'ala. Bali ukawapenda watu ambao wamejipamba na sifa kama hizi za kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ndio katika imani. Tambua wewe utakuwa katika kamba madhubuti ya imani. Lakini sio hivyo tu, walbughdhu fillah, na ukawa ni mwenye kuchukia. Hauchukii hivi hivi tu, yani wewe unamchukia mtu kwa sababu amekunyima fedha, mikopo ya riba, kakukatalia eti hauna vigezo, alafu wachukia, kakunusuru huyu, kakunusuru. Angekupa mkopo wa riba ingekuwaje? Ungeangamia wewe. Kwa hiyo usichukie, bali mchukie wewe mwenye kufanya hizo kazi za kuwapa watu nini, miamalati ya riba. Chukia watu wenye kufanya mambo ambayo ni ajabu ajabu, ambayo Uislamu uko mbali nayo. Hiyo chuki ya sampuli hii ndio chuki ya sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiyo ndio nini? Authaqu ural al-iman, huyo ndio kama madhubuti ya imani iliyokuwa sawa sawa. Lakini kadhalika qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine, hiyo hadithi niliyoitaja hapo mwanzo ameipokea rawahu Ahmad wa Tabarani, ameipokea al-Imam Ahmad kadhalika al-Imam Tabarani, lakini wasahahu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, na al-Imam Albani kaisahihisha hadithi hiyo ni sahihi. Tayib, kwa hiyo haina shaka ndani yake. Ayuha nasu ibadallah, waqala sallallahu alaihi wasallam, enyi watu wa Allah, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema katika hadithi nyingine, man ahabba lillah, yule ambaye atapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa abghadha lillah, lakini kadhalika akachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ata lillah, pia akawa ni mwenye kutoa, hatoi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutoi wewe katika mali zako kusapoti mipira, siasa na mfano wa hayo, miziki na zinaa na mambo kama hayo, na pombe na mfano wa hayo, kuhamasisha upuuzi, kuhamasisha vikundi vya ajabu ajabu, vikundi vya wanawake watu wa majumbani, ukawa wewe unatoa katika haki, wasaidia ndugu zako, unatoa wewe kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala, unatoa wewe sadaka mayatima, maskini, unawapa wewe katika mali zako, umetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala, sio kwa ajili ya sheitani. Wa ata lillah, kisha akawa ni mwenye kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mana lillah, na akawa amezuilia kutoa, akawa hatoi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Hutoi wewe katika fedha zako, hutoi wewe katika mali zako kudhamini vikundi vya ajabu ajabu vya ngoma, kudhamini jogging za ajabu ajabu, kudhamini vitu vya ajabu ajabu, vitu mbalimbali, wewe ukawa ndio vitu ambavyo vidhamini, fedha zako wazipeleka huko. Kwa hiyo ukajizuilia kutoa kuelekeza huko, wa mana lillah, ukaacha kutoa kuwapa watu hela ya bangi, hela ya pombe, hela yani unampa mtu unamsaidia katika kufanya maasi. Fahamu ndugu yangu, mwingine anasema kwani mimi ndio nakuwa navuta pombe, navuta bangi, mimi ndio nakuwa kwenye pombe hiyo, hatajijua mwenyewe. La, ushajua wewe ni mlevi na akakwambia ataka hela kwa ajili ya nini? Ya pombe ya kulewa. Man la yatimu bihi alwajibu illa bihi fa huwa haram. La, man la yatimu bihi alharam illa bihi fa huwa haram. Jambo ambalo la haram haitimii haramu isipokuwa kwa jambo hiyo, basi jambo hilo lenyewe ni haramu. Kwa hiyo kama hawezi mtu huyu kulewa isipokuwa kwa kupata ile fedha, na wewe ukamsaidia kwa ni chanzo, utakuwa umeingia kwenye haramu. Kwa hiyo hutoi mtu wa namna hii, haombi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sikupi, sio jambo la sawa. Kwa hiyo amana lillah, na akajizuilia kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istakmala al-iman. Mtu atakayejipamba na sifa hizo ndugu katika imani, basi kaikamilisha imani. Faqad istakmala al-iman, kaikamilisha imani mtu wa namna hii. Kwa hiyo penda kwa ajili ya Allah, nachukia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwachukie watu ambao wako katika haki na ukajiona wewe uko sawa sawa, bali ukasimika kabisa ukajiona wewe ndo Ndio uko katika haki. Wataka kumaanisha yale machafu ambayo watu wanayaamini na Uislamu katika sheria ni uchafu, wewe watakuaminisha hapana, sio hivyo. Ndio chuki zako zinazomaanisha hizo. Hii chuki ya sampuli hii sio sawa, na chuki hii ni kwa ajili ya shetani, sio kwa ajili ya Allah, bali wapende watu wa imani. Famin aqwali sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, tuangalie miongoni mwa kauli za masahaba Allah subhanahu wa ta'ala awiradhi. Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Umar halifa huyu namba 2 baada ya Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhuma, Allah awawiradhi wote, Abu Bakar as-Siddiq kadhalika na Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Inna an-nas kanu yukhadhuna bilwahyi fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asema hakika si vinginevyo watu walikuwa wahukumiwa watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam bilwahyi, walikuwa wahukumiwa isipokuwa kwa sababu ya wahi. Wakifanya kosa wahi washuka, wakifanya jambo jema wahi unashuka, kwa support au kuwazuia. Hivyo kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Alafu asema wa innal wahya qad inqata, hakika wahi umekwisha kufanya nini? Kukatika. Kwa maana mtume hayupo tena, kashafariki. Kwa waambie wahi ulishakatika. Wa innama na'khudhukum al'ana bima dhahara min a'malikum, hakika sasa toa hukumu kwa yale ambayo yanadhihirika, katika matendo yenu, yale ambayo mnadhihirisha nyinyi, yatakayodhihirika kwenu nyinyi ndio toa hukumu kwayo hayo. Tukiona wewe ni mtu wa pombe, basi wewe ni mlevi. Tukiona wewe ni mtu wa kusupport vitu ajabu ajabu, basi wewe ni wewe na watu hawa ambao umejifananisha nao, tutakuhukumia hivyo. Kwa falana naakhudhukum, tunawahukumia watu alana bima dhahara min a'malikum, kwa yale ambayo yatadhihirika katika matendo yenu. Faman adhhara lana khairan amnahu, yule ambaye atadhihirisha khairi kwetu sisi, basi tumwamini mtu huyu. Wa in kanat sariratahu ghairu dhalik, na hata kama ikiwa qasd, malengo yake ndani ya moyo sio hivyo, atakuwa yeye anaonyesha hivyo, lakini sio hivyo. Haya ni makusudi yake ndani ya moyo wake na sisi hatuyajua. Wallahu yatawalla sariratahu, na Allah ni mwenye kuijua, kuifahamu vizuri nia yake na makusudio yake ndani ya moyo wake. Waman adhhara lana su'a, na yule ambaye atadhihirisha kwetu sisi nini? Su'a, uovu, uchafu, lam na'minhu, hatutomwamini, wala nusaddiqu, na wala hatutomsadikisha mtu kwamba ni kweli. Kwa sababu gani? Amedhihirisha kwetu nini? Uchafu. Kadhalika wa in qala, na hata kama akisema mtu huyo inna sarirati hasana, hakika lengo langu mimi na makusudio yangu mimi ni mazuri tu. Tupata wapi hapa kuchukia kwa ajili ya Allah Waislamu? Ndio mada yetu. Atakayedhihirisha kwetu ni uovu, hatutomwamini na hatutomsadikisha. Hii ndio chuki ya kuonyesha, ndio masala ya kuonyesha. Usikae Muislamu akafanyika maovu na wewe ukaridhia, ukakunja nne, ukagonga nao mikono, mkafanya nini, masala mbalimbali, eti waogopa udugu usije ukafanya nini, ukaharibika. Al-ukhuwatu al-haqiqiyya, udugu wa ukweli wa sawasawa, ukhuwatu al-imaniyya, ni udugu wa kiimani. Lakini kadhalika ndugu Waislamu, aqwali za ulama as-salafiyin, ulama wanazuoni wa kisalafi. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Imam Ahmad bin Hanbal Allah subhanahu wa ta'ala muhimu, asema idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Ahmada fa'lam annahu sahib as-sunnah. Fahamu, ukimwona mtu ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam, fahamu ya kwamba mtu huyu sahibu sunna, ni mtu wa nini? Wa sunna. Wa idha ra'aita ar-rajula yabghidhu ahla al-bid'ah, na ukimwona mtu achukia wachukia watu wa bid'a wa kuzushazusha katika dini, fa'lam, basi fahamu kwamba mtu huyo annahu ala tariqi mustaqim, yeye yupo katika njia iliyonyooka, ile ambayo tuiomba katika swala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Kwa hiyo fahamu mtu ambaye anampenda Ahmad, fahamu yuko katika nini? Ni sahibu sunna, ni mtu wa sunna, kwa sababu Ahmad hakuwa isipokuwa katika nini?
Katika sunna. Wa idha ra'aita ar-rajula yabghid, na ukimwona achukia watu wa bid'a, basi fahamu huyu mtu katika njia iliyonyoka ya sawa sawa. Lakini kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, Sheikh al-Islam naye asema laisa li ahadin an yuhibba a'da Allah, hai kwa mtu yeyote yule ikawa ni sawa sawa, an yuhibba a'da Allah, akawa awapenda maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, au yuwadihim, au aunga mkono kwa namna moja ama nyingine, au yujalisuhum, au aketi nao akaa nao, au yujalisuhum bilmahabbati alqalbi, kwa mahaba ya ndani ya moyo kabisa ya dhati, bado mtu huyu atakuwa sio mtu wa sawa sawa. Bal yajibu alayhi bughdhuhum, bali ni wajibu juu yake yeye kuwachukia bilqalbi, kwa moyo, wa in ahsana ilaihim, na hata kama atakawafanyia ihsani akawafanyia wema, bidhahiri alqaul, kwa dhahiri ya nini ya kauli, akawapa na kauli nzuri, wal amal, lakini kwa matendo yaliokuwa mazuri, lihikmati shar'iyya, kwa hikma tu ya kisheria. Kwa hiyo ndio katika imani bado yatuonyesha haya yote kwamba kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah ni ibada. Waislamu tupende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali tuchukie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tusaidianeni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'tasimu bihablillah, na shikamaneni. Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Wataawanu alal birri wattaqwa, na saidianeni, peaneni msaada ala albirri, juu ya kufanya wema, wattaqwa, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake akatukataza Allah subhanahu wa ta'ala, wala taawan ala alithmi wal udwan, na wala msisaidizane katika maasi, madhambi, wala udwan na uadui. Wewe ukitoa mali zako kusaidia vikundi vya ajabu ajabu, michango kwenye michiriku, Muislamu atoa mchango kwenye michiriku, wewe ni dada yangu bwana, hata nionaje, ataniona vipi? Hakuna atakuona vipi. Fahamu kwamba Allah, jiulize Allah ataniona vipi? Sio ndugu yako huyo. Aya imetuambia kule, hata kama atakuwa ni baba zao au watoto zao au ndugu zao au katika vizazi vyao, bado. Kwa wewe chukua kaida hiyo, chukua maneno ya Allah tabaraka wa taala, usichukue wataniona vipi, nani atakuona vipi. Jitapiga tasawur, Allah subhanahu wa ta'ala ataniona vipi? Na siku ya kiyama utapokuwa ndani mwana ndani kaburini, au kikasimama kiyama, wewe utamwangalia vipi Allah tabaraka wa taala? Fikiria hayo, wasikutoe kwenye reli, kwenye mstari wa sawa sawa viumbe hawa wanadamu kama wewe. Washirikina wapiga feleki watu gani, namna gani wakuogopeshe wewe? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, enyi ambao mmeamini, juu yenu nafsi zenu, la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hatokudhuruni yule ambaye amepotea baada ya kuwa nyinyi mmeshaongoka. Ila Allah marji'ukum jami'an, nafahamu ya kwamba kwa Allah tabaraka wa taala mtarejea wote nyinyi, yani nyinyi ambao mnafanya mema na wale ambao wanajipamba na sifa za uchafu chafu, wanaokutisheni kukata udugu, wanaokutisheni wakati mnajipamba na sunna, wanaokutisheni kufanya kadha na kadha, hao ila Allah marji'ukum jami'an, wote mtarejea. Alafu thumma madha fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna, Allah atakuhukumeni, atakwambieni yale mlikuwa mkiyafanya yale yote. Hakusikia kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Hukusikia? Na sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia hivyo. Alafu wewe waogope eti fulani ataniona vipi? Atakuona vipi katika maasi? Taqullah ya abdallah, mcha Allah ya mja Allah tabaraka wa taala, warham nafsak, na hurumia nafsi yako wewe, ihurumia nafsi yako, kesho utarejea. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, tambueni kwamba kuna siku mtarejea kwa Allah. Iogope siku hiyo wewe Muislamu, asikuogopeshe mtu kama wewe ambaye naye yuko katika sheria za Allah, bali anaziasi, anaziacha makusudi, kwa kibri, kwa jahali, kwa ujinga na matamanio ya nafsi yake, kwa maslahi yake binafsi, achukia sunna, hataki.
اللهم إن الفضل فضلك والجود جودك والإحسان إحسانك. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق والحق وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر لنا وللناس والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.